Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana. Yes.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumwona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Kichwa chetu cha somo cha leo kinasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo.
Amen. Yes. Amen.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Watu wengi wanajikuta ya kwamba wako peke yao kwa sababu hawajaamua kufanya maamuzi ya kumtumikia Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Na kumfuata kikamilifu, ili kwamba mahali Yesu alipo na wewe uwepo, na mahali ulipo Yesu naye atakuwa pale.
Yes. Amen. Amen. Amina. Yes. Amen.
Unaitika taratibu, ina maana utaki sasa. Kufatana na kitabu cha Yohana sura ile ya 12 na mstari wa 26 kitakuwa kinabeba kichwa cha somo letu. Tusome.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 na mstari wake wa 26, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Mtu akinitumikia na anifuate,
mtu yeyote atakaponitumikia na anifuate, na mimi mahali nilipo
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
hapo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Tena mtu akinitumikia,
Na kama mtu akinitumikia,
Baba atamheshimu.
Baba yangu atamheshimu.
Amen.
Sasa kichwa chetu cha leo kama kinavyosema, mtu akinitumikia na anifuate.
Amen. Yes. Amina.
Maanake lazima utoke mahali ulipokuwa uchukue nini?
Amen.
Hatua ya kumfuata nani?
Yes.
Kristo.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Anasema ukishaamua kunifuata, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo.
Hey. Yes. Amina.
Kuchukua hatua
Yes.
ya kutii
Amen.
wito wa Mungu katika utumishi sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Amina. Amen. Kabisa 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 kabisa. Amen. Yes.
Mwanadamu ana vipindi vitatu vya muhimu.
Amen. Yes. Amen.
Kipindi cha kwanza ni kipindi akiwa mimbani
Amen. Amina.
cha ujio.
Yes.
Kipindi cha pili ni cha kuzaliwa, kulelewa na kukua kwenda kwenye hatima yako.
Amen. Yes. Amina.
Kipindi cha tatu ni cha kurudi ulikotoka.
Yes.
Kipindi cha kuitika wito wa Mungu wa kuja duniani kupitia uzazi.
Amen. Yes.
Kule mbinguni Mungu anasema katika ukoo wa Mwacha Katika kabila la Wachaga ndani ya taifa la Tanzania, Mwaka kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani, familia iko kwenye kipindi kigumu.
Amen. Hey. Ndio. Yes. Yes.
Shetani ametuma watu wake.
Amen.
Wamezaliwa kule.
Yes.
Wengine wamekuwa wachawi.
Kabisa kabisa.
Wengine wamekuwa waganga.
Yes.
Wanaharibu vijana.
Hey.
Wanaharibu mabinti.
Yes.
Wanakuwa walevi. Wanashindwa kusoma.
Amen.
Wanashindwa kufika mpaka kupata degree.
Yes.
Kupata masters.
Amen.
Kuwa maprofesa.
Yes.
Tunakosa viongozi wa kitaifa.
Amen. Yes.
Tunakosa viongozi watakaoongoza wafalme, manabii, mitume.
Ndio. Yes.
Lakini nitatuma mtu.
Amen.
Na yeye atazaliwa kama wengine.
Amina.
Atalelewa kama wengine.
Amen.
Lakini saa yangu ikifika, nitamchomoa.
Yes. Ndio. Yes.
Na huyu ndiye atakayewaokoa watu wote wa taifa langu la Tanzania.
Amen. Amen.
Waliokwama ndani ya ukoo.
Amen.
Kupitia uchawi na uganga na ushirikina.
Amina.
Huwezi kuelewa ni kwa nini unawachukia wachawi kwa kiwango hicho.
Amen. Yes.
Huwezi kujua kwa nini umeachana na waganga na mila na desturi zote za kifamilia.
Amen.
Umeamua kuokoka.
Amina.
Hayo sio maamuzi yako.
Hapana.
Ni maamuzi ya yule mtu wa ndani aliyenyoosha kidole mbinguni.
Ndio.
Akakubali kutumwa kuja duniani.
Amen.
We ni kerubi fulani, malaika fulani ambaye ameamua kuvaa mwili.
Ndio. Yes.
Mwili wa Kihaya.
Hey.
Akatoka na vinasaba vya Kihaya.
Amen.
Mwili wa Kinyakyusa.
Yes.
Mwili wa Kisukuma.
Ehe.
Yaani kule mbinguni ukanyosha mkono ukasema nitazaliwa Usukumani.
Ndio. Amina.
Kwa sababu mwana Marundi ndiye aliyeanzisha mambo ya mila na desturi.
Yes. Amen.
Naye alikuwa ni malaika fulani katoka mahali fulani.
Yes.
Lakini we ni malaika uliyeshuka kutoka wapi?
Yes.
Kutoka mbinguni.
Amen.
Watu hawaelewi.
Amina.
Wachawi wengi mnaowaona, kuna wale waliobebeshwa mkoba.
Yes. Amen.
Lakini kuna wale ambao ni malaika walioasi kutoka mbinguni.
Yes. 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 Yes.
Ndiyo maana dini
Amen.
ni njia pekee ya kutengeneza taasisi ya ndoa.
Amina.
Ambayo ndio sosi ya familia.
Amen.
Wanamopita manabii, mitume, wafalme, viongozi, wafanyabiashara, watu wenye vipaji na karama mbalimbali.
Amina. Yes. Amen. Amen. Amina. Yes.
Na shetani ana namna ya kuwaleta wataalamu wake.
Yes.
Unaona kabisa ni binadamu.
Amen.
Lakini ni malaika kutoka kuzimu.
Yes.
Amezaliwa.
Amen.
Toka tumboni anaanza kuloga.
Amina.
Hawa ndio malaika walioasi.
Yes.
Lakini wako malaika waliotumwa na Mungu.
Wapo.
Wakina Mikaeli majitu ya vita.
Ndio.
Unaona hivi katika nyumba ya Yese anazaliwa Daudi.
Hapo.
Watu wanaangalia kama kitoto hivi.
Hey.
Wengine wote wanapelekwa shule.
Yes.
Yeye wanamwacha akachunge ng'ombe. Vita inaanza kule kule na simba.
Ndio.
Huku Yese hajui. Ndugu zake hawajui.
Hawajui.
Lakini wanyama wanamjua huyu.
Ndio.
Huyu ni kerubi.
Ndio.
Huyu jamaa anakuja kuwa mtu fulani.
Yes.
Dubu na simba ni wanyama wapatani.
Amen.
Yaani wakikutana vitani, yani mmoja afe, mmoja awe hai.
Ndio. Yes.
Lakini kwa ajili ya Daudi wakapatana.
Ndio. Yes.
Daudi anasema nikiwa nachunga kondoo huwa wanatokea dubu, wanatokea na simba.
Yes.
Ni maadui wao wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Lakini kwa ajili yangu wamepatana, wameungana ili wahakikishe ninaliwa niifie porini.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa wakujua ya kwamba mimi ni kerubi.
Amina.
Ninazo nguvu za kuanza na nguvu za kushinda.
Amina.
Sikusomeshwa jeshini, sikupelekwa shule, sikupewa chochote, lakini na nguvu zilizoko ndani yangu nimeshuka nazo mbinguni.
Hapana. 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 Power. Amen.
Hakunipa Yese wala hakunipa mama yangu, sikupewa na kabila langu, sikupewa na familia yangu, nimeshuka nazo kutoka mbinguni.
Yes. Hapana. Ndio. Hapana. Amina. Kama chapa makofi mazito kwa Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Ni malaika huyu, jitu la vita.
Yes. Jitu.
Ulete simba wote wa porini, leta dubu wote wa porini, hawamfanyi chochote, na kondoo wachache wako salama mikononi mwa Daudi.
Wowote. Wowote. Amina. Salama. Amen. Yes.
Simba na dubu wameshindwa, utamleta Goliathi aweze?
Amina. Hawezi kitu.
Kwa sababu Goliathi akiingeji gia kwenye miungu yake, na yeye Daudi anaingeji gia kwa Bwana wa majeshi.
Ndio. Yes. Ay, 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 ay. Yes.
Mungu wa majeshi ni nani?
Yesu Kristo Nazareti aliye hai peke yake.
Ndiye Bwana wa vita, na vita sio vyako, vita ni vyake.
Ndio.
Wewe ni kerubi wa mbinguni, vita vyako sio vya kwako, vita ni vya Bwana.
Yes. Ndio.
Ruka juu, sema vita ni vya Bwana.
Vita ni vya Bwana.
Geukia jirani, mwambie umekaa na jitu la mbinguni, jitu la vita toka mbinguni.
Umekaa na jitu la mbinguni, jitu la vita toka mbinguni.
Lenyewe mazoezi sio ya duniani, yamepatikana mbinguni.
Oho.
Yaani unajikuta duniani una uzoefu fulani wa kupigana, hujaenda jeshini, lakini ainuke mchawi, ainuke mjambazi, ainuke yoyote, unamtuliza na kumweka chini, kwa sababu mazoezi yako umetoka nayo kutoka mbinguni.
Ndio. Ay, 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 ay. Ndio. Yoyote. Tulia. Amina.
Wewe ni mmoja wa wale malaika wa vita.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Yes.
Gabrieli akishuka akipeleka ujumbe, akizuiwa, Mikaeli anafunguliwa.
Ndio. Yes.
Wako wakina Mikaeli wa duniani wamezaliwa kibosho, lakini ni Mikaeli mtupu.
Hapa. Wapo.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka, umepotea kabisa.
Hakuna kabisa. Kabisa.
uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa, ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Priska Maximilian.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Nimekuja kumshuhudia jinsi Yesu Kristo wa Nazareti alivyofanya mambo maajabu na makubwa nisinge ambayo sikuyajua mimi na kuyategemea.
Ushuhuda wako sasa ni upi?
Ameniponya magonjwa yangu yote.
Ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa ninaumwa, nilikuwa na pressure. Nilikuwa na uvimbe kwenye pua. Nilikuwa goti langu la mkono wa kulia lilikuwa linauma sana na limevimba.
Sawa.
Nilikuwa na mafuta kwenye moyo.
Moyo nao ulikuwa na mafuta.
Moyo ulikuwa umejaa mafuta. Hata vitu vingine nilikuwa sili. Na pia nilikuwa na vidonda vya tumbo.
Pressure imekusumbua kwa muda gani?
Pressure imenisumbua kuanzia mwaka 2017.
Na ule uvimbe nao umekusumbua kwa muda gani?
Tangu mwaka 2018.
Na ulivyogundua kwamba tatizo la moyo kuwa na mafuta napo ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni mwaka 2019 ndio niligundua hivyo, maana madaktari ndio walinipima wakaniambia.
Sawa.
Na kufikia mwezi huu wa tatu tarehe 14 nilienda kupimwa hospitalini nikakuta presha yangu haipo kabisa, ni nomo.
Ndio. Kwa manake sasa baada ya kusumbuliwa nao magonjwa kwa muda huo
Baada ya kusumbuliwa na magonjwa kwa wakati huo, nikaamua kufika hapa kwenye madhabahu mwezi wa kwanza mwaka huu.
ndio kaamua kufika sasa madhabahuni. Baada ya maombi sasa
Baada ya maombi sasa Mungu ameniponya kwa sababu nimeenda tarehe 14 mwezi huu wakakuta hakuna uvimbe, umekotoweka na presha imekwisha, mafuta yamekwisha,
uvimbe umetoweka, mafuta kwenye moyo yamekwisha, na goti limepona, vidonda vya tumbo vimetoweka.
goti limepona, vidonda vya tumbo vimetoweka.
Yesu kasafisha kila kitu.
Yesu amesafisha kila kitu.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, hebu chapa tena makofi yenye ujazo, piga na kigelegele kikubwa. Mama unachapa na kigelegele kikubwa, hebu piga tena kigelegele kikubwa. Wewe Yesu akisha kuponya lazima umtukuze, na wewe kwenye kiti mtukuze kwa makofi yenye ujazo, piga tena amina nzito. Kwa hiyo mama ni mzima kabisa.
Mimi sasa hivi ni mzima wa afya, na nimshukuru kijana wangu ambaye alinielekeza nikaja hapa.
Sasa ni mzima na umepona.
Nimepona kabisa mtumishi.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vizito kwa Yesu.
Mimi naitwa Maximilian Matinde.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda yangu ni moja, imebeba vitu vingi.
Sawa.
Mwaka jana nilitoka nyumbani Tarime nikiwa naumwa.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na pressure na sukari na magonjwa mengine. Nilipofika
Kwamba ulikuwa unasumbuliwa na pressure
nilikuwa nasumbuliwa na pressure pamoja na sukari
pamoja na sukari. Na pressure na sukari vimekusumbua kwa muda gani?
2017 ndio
Toka 2017. Sukari yako ilikuwa kipimo ilikuwa inafika ngapi?
ilikuwa inafika 30 ndio.
30.
Lakini nilipokuja katika ngome ya Yesu nikavuka mto wa moto,
Sawa. Mto wa moto
baadaye nikavuka mto wa chumvi.
Manake ukapita kwenye ilikuwa ni kanyaga chumvi.
Basi nikawa nakuja kila mara maombi yanafanyika, nikawa napokea sifa za Bwana.
Ndio. Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nimeenda kupima, nimekuta kwamba sukari inachezea 4 na 5,
Imerudi nomo kabisa.
imerudi noma kabisa.
Na pressure
Pressure imerudi 120 na kwa 83, na yenyewe iko noma kabisa.
na yenyewe iko nomo kabisa. Kwa baada ya kukanyaga ngomeni Yesu amemaliza pressure na sukari nayo imekwisha.
Kwa hiyo na sukari imeisha, niko kabisa.
Uko mzima kabisa. Hebu nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena vigelegele vingine vizito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi naitwa kwa jina la Faida Francoise kutoka Kongo.
Tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Wa kwanza, nilikuwa na magonjwa ilikuwa inamaliza miaka 20.
miaka 22.
Wakati nilijiungamanisha,
Ilikuwa ni ugonjwa gani?
nilikuwa na uvimbe, ilikuwa kansa ndani ya kinywa.
Ulikuwa na kansa ya kinywa.
Nilikuwa na kansa ya kinywa, nilizunguka kwenye mahospitali mingi, hata wakaita na waganga kutoka Dubai, Kukira Hospital Bujumbura, wakashuhudia ya kwamba ni kansa na siwezi nikapona.
Ukaambiwa kwamba uwezo ukapona kwa miaka 22.
Ndio, kwa miaka 22.
Sawa.
Wakati nilipojiungamanisha na madhabahu ya hapa Ngomeni
Ulijiungamanishaje, kwa njia ipi?
kwa njia ya YouTube,
Ukaanza kumfuatilia Kuhani Musa kwa YouTube.
nikaanza mfuatilia Kuhani Musa kwa YouTube.
Sawa.
Nikasema, Bwana Yesu wa Ngomeni, Kama hivyo Elia alisema ijulikane kama Mungu uko. Ionekane kama wewe ni Mungu wa kuhani Musa na mwalimu Richard Mwacha.
Makofi ya ujazo kwa imani kubwa. Piga tena amina nyingine nzito.
Hapo umeambiwa kwamba madaktari kutoka mpaka Dubai wamesema kwamba ni kansa ya kinywa na uwezo kapona.
Ndio. Ndio,
Baada sasa ya kumfuatilia Kuhani Musa kwa njia ya YouTube,
hata kwetu Kongo tuna daktari moja alipata nauli kubwa ya dunia nzima kwa madaktari, na aliniona akasema haiwezekana mama, wewe hauko mzima kuishi na kitu hiki miaka yapata hivi.
Sasa baada ya maombi sasa ya Kuhani Musa kwa njia ya YouTube,
Baada ya maombi ya Kuhani Musa kukakuja daktari mwingine kutoka Marekani.
Sawa.
Akasema mama, tatizo lako hainihusu mimi. Tatizo hili ni ndogo.
Ndio.
Nikasema haiwezekani.
Sawa.
Walisema ni kansa na wewe ndio unahusika na tatizo hili. Kwa nini?
Baada sasa ya hapo,
Mungu wa Kuhani Musa, ninakuhitaji nikuone hapa.
nini kikatokea sasa baada ya hapo?
Wakaniingiza ndani ya chumba ya upasuaji. Nilifanya huko dakika 45.
Kwa ajili ya operation sasa,
Walitosha kitu hiyo ndani ya kinywa, ilikatoka kama vile funza.
kwamba wakakufanyia operation kwa ajili ya kutoa nyama sakule, wakatoa kama funza.
Wakaitoa ndani ya kinywa. Ilipofika nje ikakuwa kama vile hiyo mbegu ya ndani ya parachichi.
Kupima sasa. Sawa, baada ya vipimo
Maana kupitia pale mara moja nikapona. Wakaniambia hakuna dawa lolote tutakupatia, lakini uende usukue ndani ya kinywa yako na maji ya chumvi.
kwamba walipopima sasa ile nyama wanasema kwamba hakuna tatizo tena.
Walipopima ile nyama wakasema haina kansa, hakuna.
Kansa hakuna, imetoweka, umepona.
Ikatoweka. Nimepona.
Ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu piga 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 mikono yenye ujazo, ongeza kelele kubwa, sema amina nzito.
Miaka 22
Miaka 22
unaendelea na matibabu ya kansa ya kinywa, lakini baada ya kujiungamanisha na maombi ya kuhani kwa njia ya YouTube, wameenda kucheki, wanasema kansa hakuna tena.
ya jamani, sijui niseme nini. Wakasema hakuna. Nimepoteza pesa nyingi ahadi watoto wangu wakashindwa kwenda shuleni kwa ajili ya ile tatizo.
Kwa ajili ya hilo tatizo. Miaka 22 sio kazi ndogo,
Unatibisa kitu kimoja, lakini kumfuatilia Kuhani Musa kwa njia ya YouTube, leo mama ni mzima. Kwa nini bado umekaa kwenye kiti? Hebu nyanyuka tena, tukuze Yesu kwa makofi, piga na vigelegele vikubwa.
Shuhuda ya pili.
Kwa mama ni mzima kabisa, madaktari wamethibitisha.
Amen.
Yaani hata
Mimi ni mzima, walinituma hata India.
ukaenda mpaka India.
Nilitaka kwenda India, nikasema Yesu, sitaenda India, maana ngomeni kuna ushuhuda.
Ukafunga safari kuja Ngomeni na umekuja na ushuhuda.
Nimekuja na ushuhuda,
Umekuja na ushuhuda, kansa imetoweka.
imetoweka na sasa mimi ni mzima kabisa.
Kama mtu yuko Kongo kwa njia tu ya YouTube, kansa ya miaka 22 na kinatoweka. Uliyekanyaga Ngomeni, ni jambo lipi litafanyika kwako? Mpaka kule kwenye hema, ruka juu, chapa tena makofi, ongeza vigelegele vikubwa.
Hey! Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, nilikuwa na tatizo ya macho, hata sasa unaona.
Macho yalikuwaje?
Nilikuwa na kitu kiuvuli ndani ya hii jicho moya. Walikuwa wanasema kama nimekwisha kuchelewa, ilikuwa inabidi waiongoe. Nilikuwa siwezi watoe kitu hiyo, lakini nimechelewa kufanyia operation, lakini imekuwa nyuma.
Walitoa jicho. Maanake wakufanyia operation ya jicho.
Mimi nikakaa nikamwambia mume wangu, nikamwambia mimi nimechoka na mashambulizi ya shetani.
Ndio.
Ninamwamini Yesu wa Ngomeni aliyenitunza kitu iliyokuwa kinywani miaka 22,
Hey.
Sawa.
hata Fanya operesheni yake nikikanyanga ngome.
Wewe kama Yesu amemaliza tatizo moja, hata lingine litakwisha. Hey!
Nikasema mimi nimesimama kama Gideoni.
Ndio.
Nitakapofika Tanzania, Dar es Salaam Ngomeni, kuikaingia kwa uwanja wa Ngomeni, nimkute mtu, nisipomkuta mtu, ninayo imani, ninapona, nimechukua na vyangu vyote, naweza hata nikarejea, nikapanda basi na nikarudia Kongo.
Ngomeni. Hey! Hey! Ndio. Sawa. Baada ya kufika. Hey! Ndio. Wewe ongeza makofi, ongeza kigelegele kikubwa.
Sasa baada ya kufika hapa sasa,
Ehe.
Jamani,
twende sasa baada ya maombi nini kimetokea kwenye macho?
wakati nilifika tu pale getini pale,
Kukanyaga getini tu.
nikafika tu pale fasi ya mapokezi, nawaza watu waliniona, macho ilikuwa nyekundu kama ya wavuta bangi.
Ehe. Sawa.
Wakanipokea vizuri, wakanipeleka fasi ya kulala, nikakwenda.
Ndio. Ehe. Ehe.
Nilipofika ndani ya chumba, kashukuru Mungu, nikakamata Biblia, nikaona.
Ndio.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa.
Yes.
Ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.